Haleluya, watu wa Mungu. Huu ni ushauri kwa wanakijiji wa Kiwawa mkoani Arusha. Huu ni ushauri ambao mkiufanyia kazi na kuutii, sio tu mtakuwa salama hapa sasa, bali mtakuwa salama milele yote. Huu si tu ushauri kwa wanakijiji wa Kiwawa mkoani Arusha, bali hata na kwa wengine pia tujifunze kwa hili. Ngoja nisome maandiko hapa. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 na ule mstari wa 21. Anasema, naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali akiwa Baali ndiye Mungu mfuateni yeye. Hii njia nitakayoisema sasa ni uhakika sana, kwa sababu wengi hata wa kwenye Biblia ndiyo njia walioipita baada ya kukutwa na matukio kadha wa kadha. Hawakuanza cha kwanza kutafuta nani ni mchawi, nani afukuzwe, nani afukuzwe atoke, kwa sababu mkianza kutafuta watu ama chochote ili mjue nani mchawi, watu ili mjue nani mchawi, kwa sababu najua hapo mnaweza mkachonganishwa sana na hawa vijana wahuni wajiitao manabii, kwa sababu cha kwanza mtaanza kuambiwa kwamba hii sababu ya mawe ni ndugu zenu. Mtaanza kuchonganishwa na ndugu zenu, mtaanza kuchonganishwa na majirani zenu. Mimi ninachojua, ukikaa vizuri na Mungu sana, haina haja ya kumfukuza mchawi. Najua ukikaa na Mungu sana vizuri sana, mchawi atakimbia mwenyewe, ataondoka mwenyewe. Hizo ni njia ambazo mmezitoa kwa hawa vijana wahuni manabii, kwamba ndugu zenu ndo wachawi, ndugu zenu ndo sababu ya hili, ama vijana ndo sababu ya tukio hili. Njia ambayo waliitumia watu wa kwenye Biblia walipokutwa na jambo fulani baya, walipokutwa na mabaya, cha kwanza hawakuanza kuangalia nani ni mchawi wa hili, nani ndo chanzo cha hili. Walijua kabisa kwamba wao ndio sababu ya hili tukio, wao ndio sababu ya hili jambo. Kwa hiyo cha kwanza walishughulika sana na kukaa vizuri na Mungu, walishughulika sana na kutaka kwamba Mungu awashikie wao wabadilike, wao watubie maovu yao, wao wabadilike, wao wakae sawa na Mungu, wakae vizuri na Mungu. Kama ni tukio liliondoka baada ya wao kukaa vizuri na Mungu ama kusikiwa maombi yao na dua zao na Mungu. Naongea nini hapa? Watu wa kijiji cha Kiwawa mkoani Arusha, msitafute nani ni mchawi kwa hilo swala. Hebu kwanza msitafute na hebu takeni kujua kwamba nyie ndio mliokosea. Inatakiwa mkae, nyie mkae vizuri na Mungu. Kama ni kuomba, nyie ndio inatakiwa mkusanyane, muombe sana, kwa sababu mnaweza mkajikuta mnaanza kuuana wenyewe, mnaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe, Mnaanza kuchonganishwa sana na ndugu zenu na majirani zenu na wazazi wenu na ndugu zenu, kwa sababu mimi najua usipokaa vizuri, wewe usipokaa vizuri na Mungu, hakuna kwa hilo tukio, hakuna kitakachoweza kutoa msaada chochote kingine chochote. Wakati fulani kama ni uchizi fulani, kama ni uchizi, ni kama ni uchizi kabisa, ni kama ni uchizi. Kwa hilo tukio, badala ya wewe kukaa vizuri na Mungu, kama ni kuomba basi mkusanyane sana, muombe sana. Mnaanza kuanza kutafuta miungu mingine, mnaanza kutafuta basi msaada uwe ni ndoo kichwani, msaada uwe ni ndoo kichwani, mkizani hivi mtu iwe ni mtu, iwe ni mizimu, iwe ni mapepo, iwe ni majini, yarushe mawe, wewe uzibe tu kichwani. Je, huku kwingine hautabondwa? Huku kwingine hautabondwa? Kipi bora? Si afadhali mkakusanyana wote hapo, mkakusanyikana kwenye angalau hata nyumba moja, mkaomba umo sana, mkaomba sana, kwa sababu hii ni njia, ndiyo njia ambayo ilipitwa na wa kwenye Biblia tunaowasoma. Nisiende mbali. Warumi, tuangalie Warumi hapa. Tuangalie Warumi hapa. Hapa Warumi 10 na ule mstari wa 13 anasema, kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka, huyo ataokoka. Ataokoka. Kwa hiyo ni afadhali sana mkakusanyikana, mkaomba umo sana, mkaomba kama ni kuomba, mkaomba umo sana, mkahitaji msaada wa Mungu sana, kuliko kuanza kutafuta njia nyingine ambazo mwisho wa siku mtajikuta mkiuana wenyewe kwa wenyewe, mtajikuta mnaanza kuua ndugu zenu, mnaanza kuua majirani kwa kuwaishi kwa hilo tukio lililowakuta. Nadhani kabisa Mungu ndiye aliyetakiwa atafutwe kwanza sana. Kama ni wachawi, kama ni majini, kama ni nini mnavyoviishi, nadhani vitaondoka vyenyewe. Vyenyewe vitaondoka. Kwa sababu nuru ikiwa kwenye kilele, nuru ikiwa kwenye kilele, nuru ikiwa kwenye kilima, giza linaondoka, giza linapotea. Nuru ukiwasha taa kwenye giza, giza linaondoka, giza linapotea. Kwa hiyo ni afadhali sana wewe ukaa vizuri na Mungu, hayo mengine yataondoka yenyewe. Kwa hiyo ni afadhali, ni ushauri, lakini pia ni ushauri ambao mkiutii huu, sio ninyi tu, hata na wengine ambao mnaweza mkakutwa na majambo kama haya. Mkiishi kwa hiyo, mkitii kwa hili, nina uhakika sana na huo mfumo ambao waliuishi baba zetu wa imani, waliuishi wa kwenye Biblia, tunaowasoma kwenye Biblia. Isaya 59 na ule mstari wa kwanza. Isaya, ngoja nitafute mahali hapa. Isaya, kabla ya Isaya, Wafalme wa Kwanza 8 na ule mstari wa 33 anasema, ikiwa watu wako Israeli wamepigwa mbele ya adui zao kwa sababu wamekukosa wewe. Kwa hiyo mengi yanatokea kwa sababu ya kumkosa Mungu. Mengi yanatokea mabaya, mengi yanatokea kwa sababu ya kumkosa Mungu. Kwa hiyo wewe usianze kutafuta nani sababu. Hapana. Wewe ukikaa vizuri sawa na Mungu, huyo aliye sababu ataondoka yeye mwenyewe. Ataondoka yeye mwenyewe. Hakuna haja ya kuanza kutafuta njia mbadala. Ndio maana mwanzoni kabisa nimesema, ikiwa Mungu ndiye Bwana, basi mfuateni yeye. Ikiwa miungu ama ikiwa hizo njia mbadala ama ikiwa Ikiwa hizo ndoo ndio miungu, basi fuateni. Lakini nina uhakika sana mkifuata hivyo hivyo njia mbadala, hakuna atakayepona, kwa sababu sina uhakika kabisa kwamba unaweza ukajifunika ndoo alafu usipigwe na jiwe, jiwe lisiupige mwili. Kitu cha kwanza cha kuzuia ni mwili usipigwe, mwili usizulike. Kwa hiyo kufunika kichwani sio msaada, msaada pekee ni wa Bwana tu. Hebu nitafute hii Isaya 53, Isaya 53 na ule mstari, Isaya 53 na ule mstari, Isaya 59, no, samahani, Isaya 59 na ule mstari wa kwanza na wa pili, anasema kwamba tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Hata sikio lake si zito wala hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Cha kwanza kabisa ni ushauri. Cha kwanza kabisa, kusanyikaneni, ombeni, ombeni sana, ombeni, kwa sababu najua ndo njia pekee ambayo kila lilipowatokea wa kwenye Biblia tunaosoma, kila lilipowatokea tukio fulani baya, cha kwanza hawakuanza kutafuta nini tufanye mbadala, tuende kwa waganga, tutafute hiki tu. Hawakuanza kutafuta hayo, walianza kutafuta wao ushirika mzuri, connection nzuri wao na Mungu. Na walipopata connection nzuri na Mungu, hayo maadui yaliondoka yenyewe. Wakusalenda watasalenda, wakuondoka wataondoka, hata wasiweze kurudi tena. Kwa hiyo ni ushauri tu, naamini kabisa huu ni ushauri ambao mkiutii, mkiufuata, sio tu mtakuwa salama sasa na milele mingi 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 ijayo na siku nyingi zijazo mtakuwa salama sana. Kwa hiyo mimi ni mtu wa Mungu, naongea haya kwa sababu nina uhakika nao sana. Msianze kutafuta nani mchawi. Wewe ukikaa vizuri na Mungu, ukikaa vizuri, ukiwa na connection nzuri na Mungu, haina haja ya kumfukuza mchawi huyo, haina haja ya kumfukuza huyo ajiitae adui. Adui mwenyewe ataondoka wewe kwa wewe kuwa na connection nzuri na Mungu. Ni ushauri kwa wanakijiji wa Kiwawa mkoani Arusha. Naamini mkiishi katika haya hamtakuwa salama sasa tu, bali na siku zingine nyingi zijazo. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyaye tokea nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana na yanyosheni mapito yake, maana anaheri sana mtu yule afae katika Bwana tangu sasa, tangu nyakati hizi, apate kupumzika baada ya taabu yake. Amen.